Azimio, Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka na hao watu wenu wa mkono, mwache kudanganya Wakenya ati nyinyi ndio mnajaribu kutetea Wakenya. Mlidanganywa mkaambiwa nyinyi ndio serikali, mko na system, mko na maneno yote, mko na maneno mingi. Wacha niambie Wakenya ukweli. Nilikuwa nimeamua kunyamaza mpaka mwezi wa pili, lakini wacha tu niseme leo. Ile rally ya jana, ile mkutano ya jana ya Azimio yenye rafiki yangu Engineer Raila Amolo Odinga, mwenye ni engineer kama mimi, wacha kuunganisha mawaya. Unajua Raila ni mkarabati tu kama mimi. Hiyo rally ya jana mwenye kusponsor ni mtu anaitwa Muo Kenyatta na Uhuru Kenyatta, hawajakubali ya kwamba walishindwa. Muo Kenyatta, Uhuru Kenyatta, mkubali ya kwamba mlishindwa. Number one, lazima bei ya maziwa ifike 70 shillings kwenda juu, na hakuna kuongeza bei kwa retail, itabaki pale pale. Number two, lazima kila mtu alipe ushuru. Number three, mambo ya uchaguzi lazima tuambiane ukweli, ni nini ilifanyika, nini ilikuwa inaendelea, nani alikuwa anapanga. Number four, mlikuwa ndaa kuua Chebukati kwa namna yoyote ile, ni Mungu alimuokoa. Hata ile vita ilifanyika Bomas, ni Mungu alifanya hiyo vita ifanyike, ndio Chebukati hakupata kuuliwa. Hata angesoma hiyo kitu direct, mlikuwa mmeweka snipers wampige risasi, kwa sababu alikataa mambo yenu. Number 5, bei ya unga, bei ya kila kitu, mafuta nini, tunajaribu kusukisha. Give us a break. Pea serikali ya Kenya Kwanza nafasi wafanye hiyo kazi na wasukishe hiyo upuzi yote mnalipa watu. Na mimi nataka niambie wananchi wale walienda kwa mkutano jana, mkiitwa ile mkutano ya Sunday, najua mnalipwa 300, 200, wengine 500, wengine wanaponea hapo, wakipewa milioni 2 wanatumia yenye wanatumia. Chukueni pesa, lakini Kenya ni yetu sisi wote. We must reduce our prices, we must work hard, na tujue hao mabwenyenye lazima.